Bam bam, mtazamaji, mechi za kumtafuta bingwa taifa bingwa Afrika zinaendelea. Jumla ya mechi 28 zimechezwa, mabao 78 yameweza kufungwa. Ghana anaumwa, Cote d'Ivoire ananyoroshwa. Karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner, ambapo hii leo tuko hapa maeneo ya Dagoretti, jua kali, tunakutana na jamaa watueleze mambo vipi, lakini kama kawa siko peke yangu katika kipindi. Upande wa kulia msemaji wa Arsenali. Hapo vipi?
Magoli 5.
Hapo vipi?
Safi sana.
Arsenal alipiga bao 5 weekendi. Man City mko sawa?
Wameanza sawa. Arsenal wameanza sawa.
Eh?
Wameanza sawa, hiyo acha tuachie.
Na pia najumuika na jamaa hapa kutoka maeneo haya jua kali tuweze kudadisi mechi ambazo zinakuja hii leo, kesho na vile vile weekendi. Tuanze na mechi ya leo. Namibia anapiga dhidi ya Mali. Dennis, umekuwa AFCON, umekuwa Cote d'Ivoire.
Yes.
Kwanza hali iko vipi kule?
Joto ndio mingi.
Joto iko juu.
Nashukuru nimefika well salama.
Aha.
Arsenal wamewin.
Na hii mechi ya Namibia na Mali unaionaje?
Mali wana experience, mimi napea Mali kichwa.
Mali kichwa.
Yep.
Jushman, unaionaje mechi?
Natofautiana na Dennis. Mechi inaenda kutoka sare. Namibia walishinda mechi yao ya kwanza, wanataka kufuzu. Mechi itakuwa rahisi, lazima wafuzu.
Majirani zetu Tanzania walikosa sana kupata ushindi wao wa kwanza. Wanaingia ugani hii leo dhidi ya DR Congo. Tanzania anacheza Buda. Kwanza jina lako nani?
Simon.
Simon. Tanzania anapiga dhidi ya DR Congo. Unaionaje mechi hiyo?
Naona Tanzania ikiwa na ushindi sababu mechi ilipiga last ili draw.
So unaona Tanzania itapata ushindi?
Ili draw away, so inaweza win home.
Haya, unaionaje mechi ya Tanzania na DR Congo?
Hapo hiyo game itaenda draw, goal goal.
Goal goal.
Goal goal.
Hauoni kwamba Tanzania anaweza kupata ushindi?
Tanzania itatembea tembezwa, itatembezwa, hata hiyo itatembeza, lakini mwisho 90% draw 1-1.
Draw. Haya, upande huu Buda, Tanzania majirani zetu wanacheza leo dhidi ya DR Congo. Unaionaje mechi hiyo?
Mechi iko safi kabisa, lakini ukiangalia tofauti ya hizo game, Kongo inapiga Tanzania
Congo inapiga Tanzania. Yaani usimame na jirani.
kwa sababu ya ukiona game walicheza na Morocco, unaona hiyo timu iko juu sana.
Mtazamaji, jamaa wanasema Tanzania wataumwa. Buda, karibia hapa Buda. Hebu nieleze jina lako nani?
Mimi ndo Ken.
Ken. Tanzania anapiga na Congo. Mechi ambayo jirani anatafuta ushindi inakuwaje?
Natakia mabao mengi sana, 3-0.
Tanzania wasipate ushindi.
Wapite washinde sana, wapige DRC.
Haya, mtazamaji, kuna wengine wako na jirani, wengine wako na DR Congo. Tusonge mbele. Zambia anapiga dhidi ya Morocco. Hii nitaka kusikia maoni yako Dennis Oliech. Ulikuwa kule Abidjan. Mechi kati ya timu ya taifa ya Zambia na Morocco, unaionaje?
Zambia ligi yao iko strong, so mi naweza enda goal goal na draw full game.
Jushman?
Morocco lazima watajitahidi. Kumbuka Zambia pia wanataka kufuzu.
Aha.
Ni mechi ambayo Morocco itashinda, itakuwa ushindi finyu wa goli 1-0.
Morocco atashinda, anasema angalau kwa mabao finyu. Tusonge mbele, siku ya Ijumaa, FA Cup, Chelsea anapiga dhidi ya Aston Villa, Tottenham anapiga dhidi ya Man City. Kuna jamaa wa Chelsea hapa. Yuko wapi?
Ndio huyo hapa, ndio huyo hapa.
Buda, Chelsea unaionaje mechi yako ya dhidi ya Aston Villa?
Chelsea tuko sawa.
Lakini mmefungwa sana.
Hata kama tunafungwa, kiwanja hubadilika, si wachezaji wanabadilika.
Ni kiwanja.
Ni kiwanja inabadilika.
Kiwanja linabadilika.
So unaona mtafanya mambo?
Tuko roho juu, tutakuja. Na lazima hapo tutashinda. Hakuna kufanya nini, mimi kama Cucurella, Cucurella mwenyewe.
Wewe unaitwa Cucurella.
Cucurella mwenyewe.
Ni Cucurella huyu ni coach.
Niko hapa, najua bao itaingia.
Chelsea atafanya mambo.
Bao itaingia.
Jushman, unaionaje mechi?
Itakuwa mechi ngumu. Aston Villa, kumbuka vijana wa Unai Emery wanajua kucheza vizuri sana kule away, na ni mechi ambayo hao pia wanataka kufuzu. Vijana wa Unai Emery wataibuka na ushindi kule London.
Nasikia jamaa anasema lazima. Kwa nini unasema lazima?
Aston Villa ukiangalia huko Premier League wamekimbizwa na timu kama Man City, Liverpool, so hawezani, lazima akimbize FA, lazima apige Chelsea.
Haya. Dennis Oliech, unasemaje?
Niko naye pia mimi. We niko naye Aston Villa win cause unajua Chelsea wako na game semi final, so watakuwa ni wamechoka, wako na game leo, so watakuwa ni wamechoka.
Aha.
So Aston Villa itawapiga.
Na Selena we Dennis. Tottenham anapiga dhidi ya Man City. Inakuwaje?
Goal goal over, Man City kichwa.
Goal goal over.
Man City kichwa.
Jushman, sare ya mabao
Sare ya mabao 2-2.
2-2. Correct score unasema hivyo.
Correct score.
2-2. Wewe unaionaje mechi hiyo?
Magoli 2-2.
Mimi naiona kama 2-2. Newcastle
Jamani, inaonekana ni mechi ya sare.
Yeah.
Buda, hebu nipe maoni yako. Karibia hapa. Naona umevaa LFC, hii ni Liverpool.
Hii ni Liverpool FC.
Na mechi hii kati ya timu ya Tottenham anapiga na Man City unaionaje?
Man City kichwa.
Man City kichwa.
Man City kichwa.
Wale, we niko na fan.
Anapiga mtu.
Mtu anakula.
Mtu anakula bao hapa.
Hatimaye tumalizie siku ya Jumamosi, Fulham anapiga dhidi ya Newcastle. Kuja hapa Buda. Hii mechi unaionaje Fulham na Newcastle?
Fulham na Newcastle, Newcastle wanaweza piga mtu.
Watapiga mtu.
Watapiga mtu.
Dennis, unaionaje mechi?
Goal goal na over. Hata bao 4, hata 5.
Bao 4. Jushman.
Jusha anajua.
Newcastle msimu huu atapata ushindi ya magoli 3-1.
Na mtazamaji, tumetamatisha hapo. Uzidi kukumbuka kwamba Omoka na AFCON ndani ya OdiBets, ekeza shilingi 49 na zaidi na unaweza kujishindia pesa kocho kocho ukiwekeza mechi za AFCON ndani ya OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.
Magic.